Kama mnavyofahamu kwamba jana tulitoa orodha ya wanafunzi waliopata fursa ya kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ufundi na vile vyuo vya kati, ambao jumla wake walikuwa wanafunzi 71,392. Kwa hiyo kwamba kuseme kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini nimesema kwamba wanafunzi waliokuwa na ufaulu na sifa ya kujiunga kidato cha tano kwa mwaka huu tumesema imeongezeka, ambayo ilipaswa kuwa jumla yao ni 92,712. Sasa leo nimewaita kwa jambo moja mahususi la kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa. Maelekezo yangu ni kwamba tuna wanafunzi takriban 21,320 ambao wana sifa ya kujiunga na kidato cha tano, lakini wamekosa nafasi katika awamu hii ya kwanza. Kutokana na hilo, leo nimechukua fursa hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote kwamba kuanzia wiki ijayo tunapoanza, tunatoa maelekezo ya muda wa miezi miwili mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 waanze kusimamia ujenzi wa miundombinu katika mikoa yao, na miundombinu hii ikihusisha ujenzi wa mabweni pamoja na madarasa. Katika kipindi hichi tunatarajia kwamba jumla ya vyumba vya madarasa 478 vijengwe, hali kadhalika mabweni 269 ambao kila bweni moja likiwa na uwezo wa kuchukua watoto 80. Ambao miradi hii yote tutatoa fedha kwa kipindi hichi, na fedha hiyo tunataka iende ikasimamiwe kwa ajili ya ujenzi wa hayo mabweni 269 pamoja na vyumba vya madarasa 478. Na utaratibu wa fedha hizi, ujenzi huo ukafanyike kwa utaratibu ule ambao tumezoea sasa hivi kufanya katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa kutumia force account. Nia yangu ni nini? Nia yangu ni kwamba na matarajio ya serikali kuona kwamba kila mkuu wa mkoa katika mkoa wake ataenda kusimamia kwa dhati kabisa kazi hii na kuhakikisha kwamba value for money inapatikana kama walivyokuwa wakifanya katika siku za nyuma katika miradi ya afya na miradi ya elimu. Kwa hiyo kiujumla kwamba natarajia wao, jambo la kwanza, katika hizi shule 119 ambazo tutawapa orodha yao huko mikoani, waende wakasimamie haraka kwanza kubaini maeneo ya wapi pa kujenga madarasa na wapi pa kujenga mabweni. Lakini jambo la pili, waanze kusimamia ule uteuzi wa zile kamati, uteuzi wa mafundi wa ujenzi katika maeneo hayo. Najua kwamba wakuu wa mikoa ndio viongozi wakuu, lakini kule mchakato unaendeshwa katika halmashauri. Lakini watake wakuu wa mikoa sasa katika halmashauri zao ambao kazi hii inaenda kufanyika wasimamie kwa nguvu zote wale mafundi wa kujenga kazi ile kwa force account wanapatikana, na kazi ianze mara moja baada ya kubainisha maeneo, baada ya kuyapata mafundi, na kazi hii ianze bila kusuasua. Matarajio yangu kwamba itapofika tarehe 30 mwezi wa 8 tuwe tumekamilisha ujenzi wa vyumba 200, mabweni 269, hali kadhalika vyumba vya kusomea 478. Jambo hili litawezesha wanafunzi wote wenye sifa ya kujiunga na kidato cha tano, wanafunzi wote watapata fursa ya kujiunga na kidato cha tano. Kwa imani yetu, kwa sababu haya ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, kutoa fursa kwa wanafunzi wote wenye sifa ya ufaulu waweze, waliofaulu darasa la kidato cha 4 waweze kuingia kidato cha tano. Kwa imani yangu kwamba kila mtu atatimiza wajibu wake. Lakini katika hili ni watake wakurugenzi kwamba wakurugenzi wote wale ambao kwamba wana tabia ya kusuasua katika utekelezaji wa miradi hii na miradi mbalimbali, katika jambo hili hatuhitaji masihara hata kidogo. Watapopokea hizo fedha katika mamlaka zao za serikali za mitaa, wahakikishe spidi inaenda kwa haraka, wahakikishe wanapata mafundi wa aina mbalimbali. Kama kuna ujenzi wa madarasa matatu na kama kuna ujenzi wa madarasa manne, mabweni mawili, basi wahakikishe kwamba sio fundi mmoja akapewa kazi zote. Tunataka hii kazi ikamilike kwa haraka, Lakini jambo la pili ni wasifu, kwa sababu kazi zilizopita wamejenga kwa ubora wa hali ya juu sana. Niwatake katika majengo haya yanayokuja sasa yaende ubora ukakusudiwa vile vile, na mwisho wa siku ni kwamba hawa watoto wa maskini ambao sisi tunaona kwamba wamefanya kazi kubwa sana, wamesoma katika shule zetu hizi za kata, wamesoma katika changamoto nyingi, lakini wameweza kufaulu kuwa na sifa ya kwenda kidato cha tano. Wote tuhakikishe kwamba wanaenda kupata fursa ya kidato cha tano. Na tukumbuke kwamba ajenda ya mwaka huu ya ufaulu imekuwa kubwa ni kutokana na nia ya Mheshimiwa Rais kufanya elimu bure. Kitendo hichi kimesababisha watoto wengi sana wameweza kufaulu kutoka familia kabisa masikini, na wamefaulu sasa kujiunga na kidato cha tano, kufaulu kuwa na sifa kwa kidato cha tano. Kwa hiyo imani yangu kwamba kila mtu atatimiza wajibu wake katika mamlaka ya serikali za mitaa, wende wakasimame kazi, madarasa yajengwe, mabweni yajengwe. By tarehe 30 mwezi wa 8 wale watakuwa wamekosa nafasi katika awamu hii tuweze kuwachukua waingie katika awamu nyingine waweze kupata elimu yao ya form 5. Na mwisho wa siku inawezekana hao wengine wakaenda vyuo vikuu, utakuwa hata fursa sana ya wasomi katika nchi yetu. Kama serikali ya Dr. John Pombe Magufuli haiwezi kukubali kuona watoto wa masikini kabisa wamehangaika katika shule hizi za kata, wengine wamepata division 2, wengine wamepata division 3, wamepata sifa za ufaulu wa kwenda kidato cha tano, alafu wakakosa kupata fursa ya kwenda kidato cha tano. Kwa hiyo ni watake wakuu wa mikoa sasa wende wakasimamie kazi hiyo haraka iwezekanavyo. Lengo letu ni kwamba Watanzania waweze kupata fursa ya elimu katika nchi yao. Asanteni sana kunisikiliza.